Kushuhudia michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika na wawakilishi wetu Simba na Yanga wakifanya vizuri zaidi. Tukianza na upande wa Young Africans, walifanya vizuri sana kunako uwanja wa Benjamin Mkapa na kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, lakini pia kwao Simba ambao wanashiriki kombe la shirikisho, wao wakiondoka na goli moja mbele ya CC Sfaxien, moja ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri sana na wameondoka na ushindi kwenye uwanja wa ugenini. Hapa Sports Password kama kawaida yetu tunayachambua yale ambayo yalijiri weekend hii, lakini pia kuangalia je, safari imekaaje kuelekea mpaka hatua ya robo finali ya michuano yote, kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Mimi naitwa Dasto, lakini niko naye mchambuzi wa kimataifa, content creator hususan kwenye swala la sports, Almachius Boniface Kanyasi. Mambo vipi?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Mambo yanakaa sawa?
Mambo yanakaa sawa, tumshukuru Mungu.
Ndio Januari.
Januari haina mbaya. Kama ulienda kuhesabiwa na sisi ukatuacha mjini kula kabeji, alafu tuache sisi tule nyama.
Na usisingizie umebeba mpira kwenye mfuko. Kwenye mfuko ni cabbage inaonekana.
Yeah.
Yes, tuambie kwanza binafsi yako, maoni yako yamekaaje, kwa sababu wawakilishi wawili tayari wamelifanya taifa jina liwe kubwa pia.
Kweli kwa siku za hivi karibuni au kwa miaka miwili au mitatu hii tunaweza sema huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Simba na Yanga wanatuwakilisha vyema. Chini ya mwaka 2015 tulikuwa tunamzungumzia TP Mazembe.
Yeah.
Ukicheza naye kama una mchezaji ambaye ameonyesha kiwango ambacho ni kizuri, tegemea kabisa kwamba huyo mchezaji atachukuliwa tu kwa namna yoyote ile, kwa sababu walikuwa na fedha, walikuwa wanatoa fedha nzuri, and then walikuwa ulikuwa ni mkubwa sana.
Uwekezaji ulikuwa mkubwa.
Lakini after miaka kuanzia 2005 kuja hivi sasa, unaweza ukawa unaona Simba na Yanga wanaenda DRC Congo kumpiga mtu si shida, kumchukua mchezaji kutoka Congo si shida. Kwangu mimi hiyo nasema ni kupiga hatua katika football. Lakini Young Africans amemkaribisha TP Mazembe kabla ya mchezo. Kila mmoja alikuwa anauzungumzia ubora wa TP Mazembe alionao na jinsi ambavyo alivyorekebisha kikosi chake kutoka msimu uliopita kuja msimu huu. Lakini baada ya mchezo kumalizika, waweza dhani Young Africans walikutana na timu chekea, lakini kimsingi TP Mazembe si mchekea.
Yeah.
Kwa namna alivyocheza alizidiwa kila kitu kwa dakika naweza sema 70, kwa sababu dakika 20 za kwanza, kusema la ukweli, TP Mazembe walicheza vizuri. Simba ameenda Uarabuni miaka ya nyuma. Ukienda Uarabuni ukipata sare tunakuja kukupokea airport na maua kwamba umefanya kazi kubwa.
Umefanya kazi kubwa sana.
Lakini nao mtu anaenda Uarabuni anamkanda mtu bila wasiwasi, mpira mzuri, na si mara ya kwanza sasa Yanga ashaenda pale ashawakanda watu.
Bila wasiwasi yani.
So kwangu mimi nasema ni kupiga hatua kisoka, na and then kila mmoja anajaribu kupambana na hali yake jinsi ilivyo. Young Africans mwanzo wao haukuwa mzuri, na mwanzo jinsi wamefungwa game ya nyumbani, wamefungwa game ya away, wamepata sare away. So kilichobaki sasa hivi Young Africans hawana tena mahesabu ya tuki waki. Kinachohitajika wao ni kushinda kwenye kila mchezo ambao wao wanacheza, full stop. Washinde tarehe 12 dhidi ya kikosi cha Omdurman, washinde na Hems Alger. Maana yake wao robo finali itakuwa mikononi mwao. Na nilikuwa nakwambia mapema kwamba ili kuweza kwenda katika hatua inayofuata kuna baadhi ya vitu ambavyo Young Africans lazima wakubali kuvirekebisha ili wakienda kucheza na Omdurman angalau wawe wamekamilika kwa asilimia 80 ama 70. Kwanza ni the way ambavyo wao kwa wao wanavowasiliana uwanjani. Tunavyosemaga mawasiliano uwanjani sometimes inaweza ikawa ni ya kuongea, lakini pia ikawa body language. Unajua Dasto anasimama wapi kwa wakati gani, mimi inabidi nifanye nini kwa wakati gani. Kuna wakati Young Africans hiyo communication inakatika, kila mmoja anafanya kazi yake binafsi, hauioni ile timu. Ukitaka uamini, angalia makosa aliyokuwa anayafanya sana mtu kama Shadrack Boka na the way ambavyo alivyoenda kurekebishwa. Wachezaji kama wawili wanaenda kurekebisha kosa moja, wanaacha wachezaji wawili au mmoja ambaye hayuko marked. So kwangu mimi kama wanaenda kucheza na Omdurman ambaye mpaka sasa hivi ndio timu iliyo qualify kwenda hatua ya robo finali, ukiwa na makosa ya namna hiyo inaweza akakuadhibu. Lakini pia issue ya matumizi ya nafasi.
Yeah.
Mwalimu anasema, nilimsikia Andrew Ntina anasema wali deserve kushinda 6. Ukimsikiza mwalimu anasema kipindi cha kwanza tulideserve kufunga mabao 4. Kwa nini hawakufunga? Kwa sababu nafasi zinatengenezwa na hazitimizwi vizuri. Lazima ujitahidi kuwa na huo niseme kariba ya utimilifu.
Of course hakuna mtu ambaye amekamilika, lakini angalau ukaribie utimilifu. Conversion rate yako lazima iwe juu, kwa sababu games zinazofuata za Young Africans zote it's like finali. Kwenye mchezo dhidi ya Omdurman, kwenye mchezo dhidi ya Msanja. Akishinda hizi Young Africans na watamake history. Na naomba nikwambie Young Africans wakikata tiketi ya kwenda hatua ya robo finali, I think hawezi kuishia hatua ya robo finali.
Ah?
Watu yani kama watavuka hatua ya makundi wakaingia robo finali, na kwa namna ambavyo CAF Champions League ilivyo sasa hivi, ninaweza nikagarantia Young Africans wanaweza wakafika nusu ama finali kabisa, kwa sababu wataingia hatua ya robo finali wakiwa na passion kubwa zaidi, alafu mwalimu anahitaji kuachieve kikubwa kuliko alichoachieve Miguel Gamondi. So naamini pressure atakayowatia wachezaji itakuwa ni kubwa kuliko pressure ambayo Young Africans wamewahi kukutana nayo. Kizingiti ni kupita hapa.
Okay, sawa. Umeelezea vizuri sana kwenye mahesabu ya gemu mbili ambazo zimesalia.
Yeah.
Manake kama ikitokea kudraw bado itakatisha matumaini ya kwenda hatua ya robo finali.
Well, wakidraw hapo sasa utasubiri, utasikilizia MC Alger kapata matokeo gani, kwa sababu wakati Young Africans anacheza na Omdurman, TP Mazembe anacheza na MC Alger.
Manake hata TP Mazembe hataki kupoteza huo mchezo,
Ikitokea, although yeye ameshatoka, yeye hakuna pahala anaweza kwenda, anakamilisha ratiba, kwa sababu kama Yanga atasare alafu MC Alger akasare naye na TP Mazembe, bado inaendelea kwa vita ile ile ya kwamba tushinde mchezo wetu wa mwisho.
anakamilisha ratiba.
So matokeo ya kufungwa ama kusare yatakuja kutuleta kwenye mzani wa wenzetu wamefanya nini, kwa maana ya MC Alger. Lakini ili kujiondoa kwenye muktadha wa namna hiyo, shinda game zako and then waache watu wapige mahesabu yao.
Okay, sawa, tumalize na upande wa mnyama Simba.
Yeah.
Nasikia baadhi ya watu wakisema kwamba kutokana na ile position aliyokuwa nayo kwenye kundi, lakini pia title ambayo ameitengeneza kwenye michuano ya kimataifa kuwa kama giant, wanasema kwamba hii ni nafasi nyeupe kabisa kuelekea mpaka hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho.
Bado of course Simba ana 80% ya kwenda hatua robo finali, lakini bado
Watu wanaenda mbali mpaka fainali.
of course inawezekana, kwa sababu unajua kombe la shirikisho imeenda kuwa kidogo si ngumu kama zamani, kwa sababu moja. Zamani ilikuwa huku tuna CAF Champions League, tukifika hatua 32 bora zinazotolewa zile 16, alafu wa 16 wanaingia katika hatua makundi, au 16 wanaotoka wanashuka kwenye michuano ya kombe la shirikisho, wanakuja kukutana na 16 waliopita kwenye 32 bora, alafu wanacheza inakuwa 36 bora ili kutafuta 16 za kuingia hatua ya makundi.
Wanakuja kucheza huko.
So zamani ilikuwa wengi walikuwa wanatoka CAF Champions League, lazima wapite waingie kwenye hatua makundi.
Wanakuja kuwasha huko.
Ndio ule msimu Young Africans amefika hatua ya finali, kwa sababu alitolewa na Omdurman akashuka, alivyoshuka walete mpaka finali, si umeelewa? So sasa hivi mfumo umebadilika, ni kwamba ukifeli huko form 4 wakurudishi huko primary.
Ukifeli huko ni huko huko. Hakuna kulisiti.
So umefeli huko, wewe umetoka, naendelea na biashara nyingine. So kwa hiyo tuna huku kuna ugiant ndio, lakini si mkubwa. Ukiangalia magiant huku unaweza uka countdown wako 8, si umeelewa, au wako 9. So kwa maana hiyo na usajili ambao Simba wameufanya, aina kikosi alichonacho, aina mwalimu aliyenaye, mimi kwangu mimi naiona Simba ni timu ya kufika fainali. Itafika vipi sasa ni juu yao. So umeelewa namna ambavyo watakavyojituma. Kwenye group lao wana alama 9 sawia na Constantine ambao wana alama 9. Chini yao yuko Bravo de Marquis. So Simba ana game mbili, ana game ya nyumbani na game ya away.
Ndio.
Kwenye hizo game mbili maana yake unazungumzia alama 6.
6, yeah.
Kama Simba anazipoteza hizi game na Bravo de Marquis anashinda game zake, tunazungumzia habari nyingine. So umeelewa? So Simba anahitaji naye kuendelea kushinda game zake. So umeelewa? Ashinde game zake and then mwisho wa siku yeye atakuwa ana qualify moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata. Lakini kwa Simba ninaiona ni timu ambayo lazima itafika mbali zaidi. Aina kikosi alichonacho, aina wachezaji walionayo, sio level ya yes, Simba sio level ya robo finali.
Na uwekezaji waliofanya.
Yaani kama mipango ya viongozi wa klabu ya Simba wanawaambia wana Simba kwao kwamba wao wanahitaji robo finali, nadhani wanawakosea. Simba level yake ni nusu ama finali. Hata kombe inawezekana, kwa sababu angalia ukomavu alionao. Ukianzia golini Musa, Pembeni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein wamecheza robo fainali karibia 4 pamoja. Shemalon huyu anaenda robo fainali yake ya pili akiwa ndani ya klabu ya Simba. Abdurasak Hamza ana experience ya kucheza ya kwamba ana kipaji, lakini ya kimichuano ya kimataifa hana. Katikati Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mwenye profile kubwa sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ana kitu cha kuambia mabwana mdogo. So ukichukua hao wenye experience hiyo ukiwachanganya akina Jean Charles Ahoua, Mpanzu, I think unatengeneza combination fulani hivi ambayo inaweza ikakupa kitu kikubwa sana yeah.
Bana,
Lakini kidogo sana tumekuwa tuna kariba ya kuwasifia sana wachezaji wa kimataifa wa kigeni, wakiingia wakicheza vizuri wanapata heshima yao pana sana.
Wa kigeni.
Nimependa Yanga walichomfanyia Clement Mzize, nilisema jana zawadi waliompa ni zaidi ya mamilioni.
Yeah.
Wamefanya kitu kikubwa sana.
Sana.
Natamani kuona ukiendelea kwa utaratibu. Hii inaliheshimisha soka letu na inawapa thamani wachezaji wetu wazawa. Nilitamani nione huko kambi wachezaji wa kigeni wanajisikiaje jana Mzize alivyokuwa anafanyiwa hivyo. Lakini pia nilitamani nione akina Abutwalib Issa Msheli, akina Shomari Kibwana walikuwa wanajisikia vipi Mzize akifanyiwa hivyo. Inaongeza morali. Lakini Simba kuna mtu ambaye pia anahitaji kupata heshima ya kipekee.
Nani huyo tena?
Yusuf Kagoma. Kama kuna mtu anahitaji kupewa heshima ya kipekee ndani ya klabu ya Simba kwa sasa hivi, Yusuf Kagoma ni miongoni mwa wachezaji. Brother, ukiangalia Simba anavyocheza unaweza usimuone. Lakini ukiangalia matukio baadhi ya mechi ndio unamuona Yusuf Kagoma ni nani. Jana amefanya kazi nzuri sana. Akicheza Yusuf Kagoma na Jebora Fernandes Mavambo, tunampa sifa zake Mavambo, hatumuoni Kagoma.
Kagoma ya.
Game ya jana Fabrice Luamba Ngoma anapewa sifa, isokee kumsifiwa. I mean kusifiwa. Lakini nani alifanya hizo kazi chafu mpaka Fabrice anawaka hivi? Utarudi kumtazama Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Kwangu mimi inawezekana ni appreciation kwake, anafanya kazi fiti sana, anahitaji kupewa heshima sawa sawa na Mzize.
Bana, kwa mara ya mwisho tumeshuhudia historia nzuri ikitubeba kama taifa baada ya kuwapeleka Simba na Yanga kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Je, kwa msimu huu tutafanyaje kunako kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika? Mimi sijui, tuandikie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Daston, niko na Almachus Kanyasi. Kwa niaba ya wapiga picha Perfect pamoja na Director Josk, niseme bye bye.